Katika vitu ambavyo vitawafanya wanawake wengi wakose ufalme wa Mungu ni uongo. Kwa hiyo uongo ndio utawafanya wanawake wengi wakose ufalme wa Mungu. Ufunuo 21 na ule mstari wa 8 nasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti, na hii ndiyo mauti ya pili. Wanawake wengi mtakosa kuingia mbinguni kwa sababu ya uongo. Kwa nini nyinyi ni waongo? Wanawake wengi wameruhusu uongo na wachungaji wengi wameruhusu uongo ndani ya nyumba ya Mungu. Ingawa wengine wanahubiri uongo ni dhambi, lakini wanaruhusu uongo. Kwa mfano, labda nitolee mfano mwanamke ukiangalia hiyo picha ambayo iko hapo mbele utaona ni mwanaume aliacha mwanamke alipojua sura yake ya kweli, na wakati mwingine hiyo sura yake huyo mwanamke alikuwa hajaijua vizuri, kwa sababu alikuwa anaifukia fukia na makeup. Wanawake wengi mtakosa mbingu kwa sababu ni waongo. Mwanamke anapoweka wigi kichwani, ule ni udanganyifu. Anawaambia watu kwamba nywele zile ni za kwake au nywele zile ni zake zinampendeza. Anapoweka kucha bandia, maana yake nini? Anawaonyesha watu, na unakuta ameweka rangi na akionyesha kucha zake, akijionyesha kuwa yeye ni mrembo, wakati kila kitu alichonacho sio cha kwake, ni feki. Hiyo maana yake inatambulisha nini? Uongo. Nywele ulizonazo sio zako, za udanganyifu. Kucha ulizoziweka sio za kwako, ingawa wewe unaona unazifanya kama zako, ni uongo. Kubadili ngozi, ulikuwa mweusi alafu baada ya miaka au baada ya miezi kadhaa unakuwa mweupe. Nini? Ule ni udanganyifu. Maanake kila atakayekuja au atakayetaka kukuoa wewe atajua asili yako wewe ulizaliwa kuwa mweupe, lakini kumbe ulizaliwa mweusi kama mkaa, alafu baadaye ukaenda kumeza dawa ili kuondoa ile asili yako ya kweli, asili yako ambayo Mungu alikuwa amekupa. Alikuwa amekupa weusi fulani hivi, alafu wewe unaukataa, unataka kuwa mzungu. Sasa watu wote watakapokuwa wanakutazama, utakapokuwa kanisani, watajua wewe asili yako ni mweupe, lakini wewe ni mweusi. Huo ni uongo, na waongo wote ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti, kama neno la Ufunuo 21 mstari ule wa 8 inavyosema. Wakati mmoja nikiwa pale kanisani, kuna kijana wangu kanisani pale alikuwa anataka kufunga ndoa. Sasa aliyekuwa anafunga naye ndoa akuwa anasali pale kanisani. Kwa hiyo yule mwanaume nikamwambia, naomba uje na huyo mtu wako ambaye utafunga naye ndoa, aje nimuone na aje nizungumze naye ofisini. Walipokuja ofisini, niliwapa maelekezo, nikamwambia, bwana, katika masharti ambayo tunayataka hapa kanisani, mwanamke haruhusiwi kwenda kuvaa shera ambayo inaonyesha makwapa, ambayo inaonyesha kifua, ambayo inaonyesha mgongo, au ile ina vitundutundu. Na kama shela yako ina vitundutundu vidogo vidogo, basi unatakiwa ununue, kuna nguo fulani huwa wanazivaa za ndani ambazo ni white, inafika mpaka kwenye kiwiko cha mkono. Kwa nikamwambia lazima iwe hivyo, na nikamwambia hapa haturuhusu makeup, hapa haturuhusu kitu chochote feki. Kwa hiyo lazima mwanamke huyo avae kitambaa kichwani. Nikawaeleza ukweli ya kwamba hakuna hiki, hakuna hiki, msikifanye. Kweli mwanamume alikuwa anajua taratibu zetu za pale kanisani. Kwa hiyo siku inayofuata, siku ya Jumapili, yule mwanamke mkewe ambaye sasa hivi ni mkewe, akaja amepaka makeup usoni, ametengenezwa vizuri na saruni.
Vitu vyote vya uongo viko kwenye uso wake. Nikasema, nikapewa taarifa na watu wangu waliokuwa pale kanisani, wakanambia yuko huko anashuka kwenye gari, amepiga vitu vya hatari, makeup, ametoka saruni. Nikamwambia mwambie sitafungisha ndoa mpaka atakaponawa, manake mimi sitaki kufungisha vitu vya uongo uongo madhabahuni. Kwa hiyo wakaenda kumweleza, ingawa ilikuwa ilimuuma, lakini kwa sababu ya Kristo, kwa sababu ya kumhofu Mungu, kwa sababu ya ile neema ambayo Mungu amenipa ya kufundisha utakatifu, ilibidi iwe hivyo. Kwa hiyo akapelekewa jagi la maji, akaenda akanawa makeup yake, alafu nikamwambia sasa ndo tunaanza kazi. Kwa hiyo nilifungisha ndoa bila mwanamke kupaka makeup, alikuwa ameinawa chini ya udongo. Haijalishi kwamba alikuwa ametumia fedha kiasi gani kuweka ile makeup katika uso wake, lakini katika ukweli sikutaka mchezo, ilibidi nimwambie aende akainawe. Kwa nini? Kwa sababu ni udanganyifu. Unapopaka mwanamke makeup unaongea uongo, unakuwa unadanganya jamii kwamba wewe unafanana hivyo, lakini unaponawa unakuta sura yako ina mabakabaka kama gwanda la jeshi. Hiyo yote ni uongo, na baadaye mume wako akija kugundua kwamba uko hivyo, ndio maana ndoa nyingi sasa hivi hazidumu. Itazama makanisa mengi leo ya Kipentekoste, uzinzi umejaa, kuvaa nguo za ovyo kumejaa, takataka na uchafu wa kuto kumpenda Mungu umejaa. Kwa sababu gani? Hata ile shauku ya kumpenda Mungu siku hizi ndani ya makanisa imeondoka. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho ya udanganyifu. Kwa hiyo niwaambie wachungaji, kataeni roho ya udanganyifu, kataeni roho iliyoingia ndani ya kanisa, ambayo roho hiyo imebeba roho ya udanganyifu. Wanawake wanadanganya, mnafungisha ndoa, wanawake wanadanganya, wameweka makeup, sura zimebadilika, sio za kwao, ni uongo. Wamebadilisha rangi, wamebadilisha kope, ni uongo. Nyinyi waongo, wanawake wote mnaojipodoa waongo nyinyi, kuzimu inawasubiri, kuzimu inawasubiri kama mtaacha vipodozi, kama mtaacha kujigeuza rangi, kama hamtaacha kuwa wadanganyifu.